Tena, shirika la afya duniani linakadiria kuwa asilimia 15 ya watu wanaoishi bara Afrika wanakumbwa na hali ya utasa. Hali hii ikisababishwa na mambo kadhaa yakiwemo magonjwa, mabadiliko ya homoni mwilini na hata majeraha. Katika makala ya Siha na Maumbile wiki hii tunaangazia hali ya utasa na jinsi ya kuizuia.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Ni jambo ambalo huzungumziwa kwa sauti za chini, kwani baadhi ya tamaduni za Kiafrika hazijakumbatia utasa kama tatizo la kiafya. Lakini je, utasa ni nini?
Hawa watu wawili, mume na mke, wamejaribu kutafuta huu mtoto kwa muda wa mwaka moja, kama wako below miaka 35 na kama wako above 35 basi wamejaribu kupata huu mtoto within miezi 6. Hii kutafuta mtoto ama hii kujamiana yafaa ichukue muda approximately mara mbili ama tatu ya kujamiana kwa kila wiki. Kwa hivyo after one year ndio tunaweza sema hawa watu wako na utasa.
Licha ya kuwepo kwa dhana nyingi potovu, hali ya utasa inawaathiri wanawake na waume.
Kama nilivyosema, asilimia ya 40 tutapata ama 30 hadi 40 unapata inasababishwa na wanaume. Kwa hivyo hizi mbili hazijaachana sana, wanaume na wanawake. Ni vile tu kwa hakuna kitu ambayo inasema yule mwanaume ni tasa, lakini tukiangalia kwa mwanamke tunaweza sema huyo mwanamke hatujamuona na mimba na kwa hivyo ako na utasa.
Hali hii husababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo maumbile katika wanawake, ambapo mfuko wa uzazi huenda ukawa na shida, mabadiliko ya homoni mwilini pamoja na majeraha.
Vitu kama fibroids ambazo sana sana zinakuwa katika mfuko wa uzazi ama uterus. Fibroids zinaweza kuwa ndani ama nje. Zikiwa ndani sana sana pale ndani ambayo tunaita myometrium, unapata sasa saa zingine ama kwa sana sana ule mama hawezi pata mimba. Tukienda tunapata kuna ile fallopian tubes. Tunapata ile fallopian tube ambayo hapo ndio yai ikitoka kwa ovari inakuja inapitia hapo. Unaweza pata ya kwamba hiyo mrija ama hiyo fallopian tube imefungika.
Habari njema ni kuwa teknolojia ya kisasa katika afya imeleta matibabu ya hali ya utasa.
Huyu mtu amekuja akaonana na sisi, tukamrefer kwa yule gynecologist wetu, na yeye akaweza kuendelea na hii matibabu. Lakini sasa huko mbele sasa ndio kama tuseme zile mirija zimefungika kwa female, unapata kuna mtu anaweza fanyiwa ile IVF ama anafanyiwa ile insemination IVI, ama pia kuna watu ambao kani wanaume, kuna zile chakula ambao wanaambiwa wachukue antioxidant. Kumbuka ile tiba inaweza kuwa kitu simple as mtu mwenye hakai na bibi yake, labda anafanya kazi mbali, anakuja tu weekend. So huyu ni mtu ambaye unaeleza ya kwamba anafaa kama ni mtoto anatafuta anakaa nyumbani, ama wanafanya ile map, ile graph ya kuonyesha ni lini huyu bibi yake ama mke ako most fertile. So hapo ndo wanajaribu kutafuta mtoto. So njia ni tofauti ili tuweze kujaribu kuona ni wapi shida. Shida lazima kwanza ijulikane iko wapi, ama kiini cha utasa iko wapi.
Pia kuna njia tofauti za kuzuia hali ya utasa.
Mambo ya lishe bora, mambo ya kufanya mazoezi, mambo ya kuachana na pombe na mihadarati, na mambo ya just akili, psychology, una stress levels zinaenda chini, ama unakaa, kwa sababu ukifanya exercise, kwa hivyo stress levels pia zinaenda chini.
Laura Otieno nikiripotia makala ya Siha na Maumbile.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.